Kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Mgongo, natoka halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Chamwino Ikulu, mkoa wa Dodoma. Niko Tanga kwa ajili ya kufanya mwafaka na hitimisho la kuweza kupata viongozi kwa ngazi hizo zote nilizozitaja. Mimi kama mwanamke niwaombe wanawake wenzangu wote waliotumwa na wanachama kutoka kwenye wilaya zao, kwenye matawi yao, wajue kwamba wanachama wamewatuma kuja kuwatafutia viongozi watakao kwenda kuisimamia taasisi hii kubwa, taasisi iliyojaa wanazuoni, wasomi, wataalamu, watu wenye sauti ya mwisho wa kufanya maamuzi kwa nchi hii, tukiamini kwamba hakuna mtu yote amewahi kuwa kiongozi ambaye hajapita mikononi mwa mwalimu. Kwa hiyo niwaombe wanawake wenzangu waelewe kwamba mfumo dume tumekwisha kuutokomeza. Sasa hivi tumefikia mahali ambapo tuangalia kiongozi bora mwenye uwezo na mwenye uthubutu, mwenye sera na hoja ambazo zinakwenda kuwafikia na kuwatimizia malengo wale wanachama wanaoenda kuwasimamia. Mimi Happiness Mgongo kama mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania, kwanza nimejidhatiti, na hii ni internal force kutoka kwangu baada ya kuona kwamba chama hiki kinahitaji mtu wa aina yangu. Kama mwanamke najua kwamba mimi ni mlezi, mimi ni mshauri, mimi ni kiongozi wa familia, mimi ndiye mlinzi wa mali, rasilimali watu na rasilimali za mali za kawaida. Hivyo ninachotarajia kukifanya ni kuhakikisha chama changu cha walimu kinapata kiongozi anayetakiwa, kiongozi atakayewaunganisha wanachama hawa, kiongozi atakayesimama kusimamia wajibu na kusimamia haki za wanachama hawa na kutetea hizo haki za hawa wanachama. Kwa hiyo niwaombe viongozi na wajumbe wote ambao wamefika hapa, tusitembee kwa makundi na mazoea. Tujue kwamba kiongozi ni yule ambaye amejidhatiti yeye mwenyewe kutoka internal force yake, sio anayewekwa na kutumwa na watu wengine kwamba awe huyu. Mimi nimekuja kama mimi nikifahamu kwamba nina wajibu mmoja, kuhakikisha na kuwa daraja na kuwa kiongozi, daraja kati ya walimu pamoja na viongozi, daraja kati ya chama cha walimu na serikali ambayo imetupa sisi mamlaka ya kutusajili kama taasisi inayotambulika. Kama kiongozi ambaye nitakuwa makamu wa rais wa chama cha walimu, swala la ukatili wa kijinsia lipo na tumeliona. Pia nitumie nafasi kumpongeza rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan. Amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili wa kijinsia, kuhakikisha usawa na haki inasimama kwa wanawake na kwa wanaume. Lakini kwa nafasi yangu kama makamu wa rais na nikiwa natokana na fani ya ualimu, mwalimu ndiye mwalimu wa jamii na mwalimu ndiye anayecheza na watoto kule shuleni, mwalimu ni kiongozi katika jamii anayosimamia. Kwa nafasi yangu ya makamu wa rais nitahakikisha ninaandaa semina za kuwafundisha walimu wenzangu. Kuna walimu wapya ambao wanaingia katika fani ya ualimu, hawana maelewa, hawana malezi mazuri, wanahitaji kupata malezi kutoka kwa viongozi tuliopo. Tuwaelekeze, wakafundishe wanafunzi wetu waweze kujua aina za ukatili wa kijinsia ni zipi na namna ipi anaweza kutambua hapa kuna dalili ya aina ya ukatili wa kijinsia, na mwisho wa siku aweze kutambua kwamba anaweza kupambana vipi na ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu ambao wanakutana na huu ukatili katika maeneo mengi, wakiwa njiani kuelekea mashuleni, wakiwa shuleni kwa walimu, wakiwa shuleni katika jamii zinazowazunguka. Hao wote wanatarajia kuona mwalimu mwenye maono, mwenye mtazamo na uchungu wa kuhakikisha kwamba jambo hili la ukatili wa kijinsia linakomeshwa. Katika nafasi ya makamu wa rais tumegombea wagombea 25. Lakini kati ya hao wagombea 25 nakuwa very proud kuwa mwanamke peke yangu mwenye uthubutu na mwenye uwezo huo kwamba nimecontest katikati ya hao wanaume. Na ninachowaahidi na ninachowaomba wanaume wote ambao ni wagombea wenzangu, naomba kura zao, lakini naomba support yao, na niwaombe wanawake wenzangu wasiwe na mashaka na mimi. Na ninachofahamu, palipo na jambo la mwanamke, jambo la mwanamke mmoja ni jambo la wanawake wote, na wanaume ndio watu wa kututia joto sisi. Kwa hiyo niwaombe wanaume wawe na imani na mwanamke anayeongea kwamba ni mwanamke kiongozi ambaye amedhamiria kwenda kuifanya CWT kuwa mpya yenye malengo na mtazamo ulio hai. Asante sana kwa wakazi wa Dodoma popote pale mlipo, huko Dodoma, mimi niko Tanga. Naomba muamini kwamba mmetuma mwakilishi sahihi, kiongozi anayejitambua, aliyebeba maono kwa ajili ya taasisi ya Chama cha Walimu. Lakini kwa Watanzania wenzangu wote, naomba muamini kwamba Chama cha Walimu ni taasisi kubwa ambayo inawagusa watu katika maeneo mbalimbali. Chama cha Walimu kina wananchi walioko kwenye maeneo ambako ni magumu kuishi, lakini wamekuwa wakiishi kule. Kwa hiyo waamini kwamba kwa kunichagua mimi kuwa makamu wa rais, nitakwenda kuyasimamia hayo yote na kuhakikisha kwamba hawa watu ambao ni kundi kubwa ambao serikali inategemea wanapata haki zao na wanakuwa na mahusiano mazuri kati yao na serikali yao.